Uza kopo likawa pipa.
Nani huyo?
Pantev pira tatu, pira tatu, pira mipuli, pira misigara.
Eh.
Yaani mwanzo mwisho unapaga wewe, yani utaamua wewe.
Eh?
Utaamua wewe upige pira gani.
Kuna pira nini?
Una pira tatu, una pira misigara, afu una pira mipuli.
Eh.
Wewe utachagua unataka pira gani
Utakapokuja ndivyo anavyokupokea.
utakapokupokea.
Eh.
Alafu unaulizwa unataka ngapi, zinatosha?
Ah ah.
Kama bado unaongezwa. Yaani unapewa dozi kulingana na ugonjwa wako.
Bwana, mchezo wa kwanza kwa kocha Pantev ndani ya Simba Sports Club. Performance yake wana Simba hapa mnasemaje?
Nimeona performance kubwa sana. Nimeona zile pasi za Gaborone. Yule Kagoma kapiga pasi leo kama Xavi. Angalia lile goli la nani huyu Black Lion huyu anaenda kupiga kisigino.
Lakini so
Angalia ile pasi kabla kwenda kutoa kisigino kwa Kibu. Angalia ile pasi aliyopiga yule Kagoma. Mara mwisho kumuona Xavi anapiga pasi ile.
Eh?
Sasa hii ni ndani ya wiki tu, yani current form ni hivi. Sasa akikaa ndani ya mwezi, miezi miwili, na bado hatuna kocha, tuna meneja.
No.
Yaani hapo bado kocha hajamaliza kusoma, hana vyeti. Sasa akishasoma, akishapata vyeti, akishakuwa meneja rasmi itakuwaje? Yaani sasa hivi ni msimamizi wa mazoezi tu, hatuna kocha.
Sasa anapanga koni.
Sasa hivi anapanga koni tu.
Ndio vile.
Ndio vile. Sasa akikamilika, akishamaliza kusoma, kashafuzu kila kitu, dokumenti ziko tayari, itakuwaje? Wewe Kagoma anapiga pasi kama Xavi, ushawahi kumuona wapi Kagoma? Kagoma ni mvunja kuni. Anakuingia, anachukua yelo yake, anaenda kutulia. Leo kapiga pasi kama Xavi. Pasi zinavunja ukuta defense, watu wawili watatu naenda kumkuta mtu. Yaani natamani hata wiki ijayo ifike fasta wale jamaa waje tuone.
Kwani kuna mtu anateseka?
Yaani hawapo wengi, wengi mtu anaachwa ndani ya gari.
Eh?
Wewe uongei na kocha wako ndani ya gari, mmenuniana na safari moja.
Eh?
Wanateseka wengi tu. Wengi wanateseka. Yaani kuteseka, wanateseka wengi.
Kwani kuna mtu anateseka?
Na hii miguu ya bajaji ya leo, wengi wanateseka.
Eh.
Yaani inauma, lakini itabidi uvumilie, tutafanyaje? Kila mtu na jitihada hazishindi kudra. Yaani wewe huwezi kulazimisha mtoto wako apate division 1 na wakati yeye ni division 0. Inategemea na maandalizi ya mtoto amesomaje.
Bwana, inasemekana unapomwamini kijana ndipo anapoweza kuonesha uwezo wake kadri siku zinavyozidi kwenda. Mchezo wa kwanza ameaminiwa chini ya kocha Pantev, anaonesha performance ya hali ya juu kweli kweli, lakini pia vile vile anaipa Simba bao la uongozi. Hapa namzungumzia Wilson Nangu. Performance yake baada ya kutoka kwenye JKT na kuja ndani ya Simba Sports Club, watu wengi walizungumza ya kwamba pengine anakwenda kupotea, Simba sio level ya timu yake, lakini anakuja kocha Pantev anamwamini na anampa nafasi ya kwenda kuanza, anakwenda kuanza yeye pamoja na Rushine. Hapa wana Simba mnaona kabisa ule ukuta ambao mlikuwa mkiutarajia, ule ukuta wa Yeriko ambao umeondoka, mnaona sasa bado unaendelea kusimama ndani ya Simba Sports Club.
Mimi naona unaendelea kusimama na umeimarika zaidi. Ukiangalia mechi tulizocheza tumeruhusu goli mechi moja. Lakini Nangu kaleta kitu kikubwa sana kwenye timu. So Nangu ukimwangalia Yakubu golini, hata kama hatujui yani kama ni mchezaji wa Simba. Ukimwangalia Mligo hatukumbuki kama kapteni alikuwepo.
Eh? Ukimwangalia Mligo
Yaani ikiwezekana Simba iwe kama ratiba ya kula, ni mara tatu kwa siku, Simba nayo icheze mara tatu hata kwa wiki. Kwa hiyo tunaiona inavyocheza.
eh?
Yaani hivyo tu, yani ikiwapendeza hivyo tu, waombe hata mechi za kirafiki kila siku.
Eh?
Mpira ule Shehe, mpira ule uhitajiki sijui mdhamini sijui nini, ukienda benki unapewa mkopo, ukienda kukuposa hapo hapo unapewa mke, au uhitajiki sijui vikorokoro sijui mkaja wa babu sijui
Eh? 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 Kwa Simba hii eh?
Simba hii na hii hapa bado meneja msimamizi wa mazoezi, hatuna kocha hapa.
Eh?
Akishakuwa kocha itakuwaje? Hebu pata picha, akishakuwa kocha anakuwaje? Hapo hapo sio kocha, msimamizi wa mazoezi, meneja tu anapanga panga koni. Wewe yani hakuna timu kocha kama mchezaji. Kama kocha mwenyewe anaujua, anapiga danadana, anapiga control, alafu timu ifanye vibaya. Umeona wapi?
Kwani yule wa majirani apige control?
Umemwona wapi? Sasa angevunjika miwa yake ile. Wewe mguu kama mswaki yule apige danadana anaweza. Wewe yani kama uchukue makopo ya rangi ile sado linapotumbukize mswaki katikati. Mguu kama mua upige danadana, si unatafuta balana watu.
Hata kama hiyo
Wale bwana watu wa Bongo Movie.
eh?
Wale wameingia cha kike, dalali aliowaelekeza pale kachoma.
Dalali eh.
Dalali alioelekeza pale kachoma, yule ni Bongo Movie. Sasa sijui Bongo Movie wa nchi gani? Yule ni actor.
Eh.
Yaani ukiangalia yule kachunguze vizuri, yule ni actor.
Eh.
Ni msanii kabisa yani, ana sini, ukimpa sini yoyote anakuchezea. Wewe kocha hata kukimbia, wewe ushamuona mazoezini wapi anakimbia? Kuna zile demo zile, kocha umevaa bibsi unamuelekeza mchezaji bwana, una sprint pale, umeenda umerudi, umemwona wapi? Wapi wewe kumuona? Hebu nionyeshe, kuna 200,000 haina kazi hapa. Na 200,000 haina kazi, nionyeshe. Hata katuliza mpira gambani hivi nionyeshe hiyo picha. Hivi vile vitu vina watu wake. Vile vitu wako unyamani Simba Sports.
Na watu wake wako wapi? Wako Simba Sports.
Pira biliani, yani ile pira ile lakini Kagere, Mugalu, Kope, nani huyu Mikisoni, Chama, sijui Bwalya, tumeliona leo. Tulilimisi sana. Ile pira biliani limepigwa leo.
Bwana, tuzungumzie performance ya Jonathan Sowah. Dakika 90 zimetosha kabisa kuonesha mikimbio yake sahihi na nafasi ambazo alikuwa akiaminiwa kwa kipindi cha nyuma na kocha Fadlu kumpa dakika kadhaa. Hii leo Pantev anamtumia ndani ya dakika 90.
Yaani kilichopo kwanza, wale jamaa walichanganyikiwa. Walipoona first 11 wakajua hizi ndio silaha zetu zote. Yaani tumeshakunguta kiroba. Yaani kwamba ndo tayari hapa shughuli ishaisha. Walipoona 1-0 wakajua tunawaweza, kipindi cha pili tunarudisha. Dada yao kalia, hujamuona mshabiki analia kama kafiwa pale? Hujamuona shabiki analia kama kafiwa? Yaani unakutana na timu ambayo imekuzidi kila kitu alafu inakupigia chuma tatu, alafu bado uko kwako. Unatakiwa uende kwake. Yaani ingewezekana ndo wangefanya kama ile ya biashara, sisi hatuendi kokote. Litakalokuwa na liwe, sisi tutoke tu hapa hapa. Unajua unapoteza nauli, unapoteza muda, alafu unaenda unakuja kukandwa, pengine zisiwe tatu. Ukaja ukachezea kono la nyani. Sasa si umepoteza kila kitu. Wajitahidi bado sana, wana safari ndefu sana. Bado.
Baada ya kucheza mchezo huu muda wote na saa yote, vipi uletewe mtani?
Ndani gani kwanza?
Si yule wa jana?
Hawana kocha au yatima kwanza, subiri wapate kocha. Hawana, ujue ukionea sana mtu hana kocha, hana nini alafu unakuja kucheza naye. Subiri wapate kocha kwanza, waombe. Subiri wapate kocha. Kocha hao nani? Kocha nani? Sikaacha kazi kijana, kafukuzwa kazi. Kocha hao nani?
Nasikia mwamba mlokuwa mnamtakanyia yuko nchini hapa.
Nani?
Kocha wa Madagascar.
Ndio kafanyaje?
Yuko muda wote na saa yote anasaini kandarasi.
Wamtangaze basi. Wamtangaze wachezaji wale wavunja kuni. Wamtangaze
Wewe muone Doumbia pale mwanangu anavyopiga.
huyo kocha, labda aje baada ya timu kushatolewa haijafuzu makundi. Akipewa kibarua ile aivushe timu naye anafukuzwa hapo hapo. Wale watoto wanapiga hapa hapa kwa hapa hapa kwa Mkapa wanapiga, na tutawapokea, tutawaelekeza namna yote ya kufanya.
Kuna namna mnawapokea tena?
Tutawapokea na tutawaelekeza njia zote za kupita. Hapa hapa kwa Mkapa na kuja uzalendo wapi?
Uzalendo bwana.
Uzalendo kwenye Simba na Yanga, she uzalendo timu ya taifa. Hapa hapa kwa Mkapa tunakuja kuwashangilia wale wanetu, tunaondoka nao.
Wanasema wanakuja kupindua meza kibabe.
Nani sasa apindue meza?
Si hawa Young Africans.
Meza inaenda kupinduliwa ugenini, sio nyumbani. Meza huku nyumbani umeiandaa wewe. Wale ndo wanakuja kupindua meza huku. Wale ndo wanakuja kupindua meza huku.